Mtazamaji wa Reli TV, tupo kijiji cha Luhumbo, kata ya Mogwa, wilayani Nzega, mkoani Tabora. Tunaendelea kutoa elimu ya uelewa kuhusiana na mradi wa SGR kipande cha 4 Tabora Isaka. Kama ulivyosikia kipindi kilichopita, tulikuwa na afisa kutoka masuala ya ardhi akieleza utaratibu wa utoaji wa ardhi, na pia ulimsikiliza afisa kutoka kwa mkandarasi akieleza utaratibu wa kupata ajira. Leo tutakuwa na nini? Fuatana nami nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Mimi ni Othman Idi, tuwe sote.
Na sio lazima iwe ni tatizo, unaweza ukapiga simu kutoa taarifa.
Mradi wa SGR utaleta watu kutoka maeneo mbalimbali, watakuja na taratibu zao na tamaduni zao, lakini wananchi wanatakiwa kulinda na kudumisha tamaduni zao.
Sasa ninachokwenda kukiongelea, nataka kuongelea madhara na unyanyasaji wa kijinsia ambao unaweza ukatokana na kazi zetu za shughuli za ujenzi wa reli. Kama nilivyosema, kuna watu wengi, kila mtu ametoka kwenye familia yake, kwenye taifa lake. Wengine unaona ni Waturuki weupe, lakini sio wote ni Waturuki. Wengine wametoka pia na nchi tofauti tofauti kabisa na Uturuki. Kila mtu na utamaduni wa kwao. Hata hapa Tanzania kila mtoto ana tabia kutokana na malezi ambayo amepewa na nyumbani kwao. Wale nao wanakuja na tamaduni zao. Hata wafanyakazi wa Kitanzania pia wanakuja na tabia kutoka kwao. Maana hata hapa kijijini sio wote tunalingana, sio wote mnalingana. Kila mtu na tabia yake na kichwa chake. Sio dhamira yetu, nafikiri pia sio dhamira yao wao kuja kuleta matatizo kwenye jamii ya Nzubuka ama kokote mradi wa reli unapopita. Ila ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi wanakuja hapa wenyewe, hawaji na familia zao, hawana wake, hawana waume. Kwa hiyo wakifika hapa wanajichanganya. Katika kujichanganya matatizo ndio yatakuja kutokea ambayo hatutaki kuyaona, na ndiyo maana tuko hapa kuwakumbusha kwamba jamani, chukueni tahadhari. Wenye wanafunzi wenu, watoto wa kike wapeni tahadhari, watoto wa kiume, kwa sababu haya mambo sio kwamba yanatokea tu kwa watoto wa kike. Wamama tuko pamoja, nafikiri mnanisikia. Jamani, tegeni masikio. Wa baba tuko pamoja. Jamani, kila mtu awe mlinzi wa mtoto wake na mlinzi wa mtoto wa jirani yake. Pale madhara yanapotokea ya aina yoyote, matatizo yanabaki kwa familia. Atapokuja kupewa binti mimba au kijana wa kiume, kwa sababu hebu ngoja tuongee ukweli. Nafikiri mna simu janja, smartphone sasa hivi zimekuwa maarufu. Mnaingia sehemu kama Instagram, mitandao ya kijamii, Facebook, mnaona vitu vinavyotokea. Sio watoto wa kike tu, hata vijana wa kiume siku hizi kuna mambo ya ajabu ajabu. Si mnasikia habari za ushoga ushoga, si mnazisikia? Ni kweli hivyo vitu vipo, ila hatutaki vitokee kwenye hizi jamii zetu. Mambo yanakuja mengi mengi mengi, na dunia ukweli ni kwamba imebadilika. Tukificha hivi vitu, wanasemaga mficha maradhi. Nashukuru.
Kwa hakika lazima wananchi waambiwe haya, kwa sababu majuto ni mjukuu, na anayekupenda anakwambia ukienda asubiri ukirudi. Hayo wanatakiwa wazingatie. Naye diwani wa kata ya Nzubuka naye anasemaje kuhusiana na ujio wa watendaji wa TRC?
Kwanza naomba nitoe shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa reli hii ya SGR ambayo ni reli ya kisasa kabisa. Nadhani itakwenda kuinua uchumi katika maeneo yetu ambapo reli inapita. Kwa kata yangu ya Nzubuka kuna kilomita kama 13 ambapo inapita reli ya kisasa. Nishukuru sana kwa hilo kwa Mheshimiwa Rais. Lakini sehemu ya ujio wa viongozi wa SGR pamoja na TRC katika kata yangu ambayo ina vijiji viwili, kwa maana ya kijiji cha Nzubuka na kijiji cha Izugawima. Ujio wao ni mzuri na naamini sasa kwa sababu wamekuja wametuelekeza mambo mengi sana, kwa maana jinsi ya kuishi na ndugu zetu ambao watakokuwa wakifanya kazi katika eneo letu katika ujenzi wa reli, lakini pia ujenzi wa station pamoja na ujenzi wa kambi kubwa kabisa ambayo itakayotumika kwa ajili ya ujenzi wa reli yetu. Kwa maeneo ambapo inapita reli, wale ambapo wanaishi katika maeneo yale walikuwa hawaelewi ni jinsi gani itakavyokuwa baadaye baada ya kuwa reli nani eneo lao limetwaliwa. Yalikuwa maswali mengi wanatuuliza sisi viongozi wa serikali, lakini tulikuwa hatuna majibu.
Ila kwa sababu wamekuja viongozi, alisema nimekuja viongozi, mmekuja kutetea majibu vizuri, wameelewa na naamini wameuliza maswali na nyinyi mmeshuhudia, wako vizuri na hawana tena maswali mengine, wanafurahi tu kwa kweli, hata kama kesho shughuli hizo zianze ili kusudi waweze kuendelea na ujenzi.
Hayo ndiyo ya kuzingatia. Wananchi nao wana lipi la kusema baada ya kupewa elimu kuhusiana na mradi huu wa SGR kipande cha 4?
Mimi maelezo yangu kuhusu vijana wawe wavumilivu na waelewe katika maelezo mliotoa maelezo kwamba unapotuomba ajira lazima uwe na kitengo maalum ambacho cha ujuzi ulionao kupitia ajira. Kwa hiyo hilo mimi niliunga mkono kwa sababu ajira inahitaji ni ujuzi, inahitaji umakini sana. Maswala yaliyozungumzwa kuhusu ardhi, basi naamini kabisa sisi tuliopo wengi tuliokuwepo hapa bila shaka tumeelewa na tutajua na tutatekeleza, na haya maswala ni ya msingi na ni ya busara na yenye hekima kubwa sana.
Kwa elimu yetu mlioitoa leo, tunaona kiasi fulani tumeelewa, japokuwa uelewa tuko tofauti tofauti, lakini mmejitahidi kutuelimisha na tunashukuru kwamba na watu wameitika wito, wamekuja wamesikia. Lakini tuna shida moja hapa kwa maeneo, elimu tunaiomba iendelee kwa sababu asilimia kubwa wengi hatujasoma, ni tatizo, na wengi ni wafugaji. Kwa hiyo hapa elimu inahitajika zaidi zaidi. Kwa ujumla wake, vishawishi ndio vinaoleta shida kwa vijana na ile hali ya nani hii ya matamanio ya pesa. Lakini tunashukuru kwa jinsi mlichokitoa hapa, mmetoa na namba ambazo za simu kwamba itakalotokea, kwa sababu na mimi nilikuwa napatwa na kigugumizi baada ya kuzungumza kuhusu, tukajua hata kama umeona utalipeleka wapi. Lakini tunashukuru mmetoa namba ya simu, na vijana wetu tutaendelea kama wazazi kuwaonya wasijiingize kwenye matamanio ya wizi.
Kampeni inaendelea. Hapa tupo kijiji cha Luhumbo. Unaona eneo hili ndio wananchi wamekutana ili kuendelea kupewa elimu kuhusiana na mradi wa SGR kipande cha 4. Unaona mawe haya ndio sehemu ambapo wametumia kama ndio vikalio vyao kuhakikisha kwamba wanapata elimu kuhusiana na mradi wa SGR. Tunaendelea na kampeni katika vijiji vingine wilaya ya Nzega ambavyo vinapitiwa na mradi wa SGR kipande cha 4 Tabora Isaka. Hadi wakati mwingine, nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde, tunasema kampeni ya uelewa iendelee.